Ya, ebana inakuwaje? Kuna tatizo kidogo ambalo lilijitokeza la kukatika kwa umeme, kwa hiyo video yetu ikawa imeishia njiani. Nachoshukuru ni kwamba hii program inayotumia kurekodi ina uwezo wa kufix kila ambacho kiko tayari kimeshaanza kufanyiwa kazi, na ikawa na uwezo wa kuwa na kumbukumbu kwamba kuna kitu kwa kinafanyika na hakijaseviwa, basi imeweza kuhifadhi na kusave kama hivyo. Kwa tunaendelea tu katika sehemu ya kutengeneza group. Kwa tayari tushamaliza sehemu ya track moja moja hapa, na nimeshaeleza kwamba sio kujaza ma program ma effect mengi ama plug mengi ndio kujua kumix, hapana. Sawa, kuna baadhi utafikia utatakiwa uweke hizo plug nyingi, lakini kuna sehemu kutokana na vocal jinsi ilivyo, muda mwingine haikulazimu kutumia wewe ma plug mengi.
Nikupeni salamu, mie mzima buheri wa afya, na kula vitamu na rindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya huko Mombasa, ndoa tamu tamu.
Na group letu ndio hila hapa, halina effect yoyote, maana yake tunaanza kutia effect hapa. Na effect ya kwanza hapa ni EQ kama kawaida, kwa sababu tayari ukishaweka compressor, maana yake kuna vitu vingine ambavyo vinazalika. Na ningependa kutumia labda hizi plug ambazo unaziona, lakini sitopenda kutumia hizi kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba na wenyewe wakitumia hizi ndio wataweza, lakini kumbe hapana. Kwa hiyo hata hizi pia naweza nikatumia,
Yani namwomba Mola wangu anilindie, nikupeni salamu, mie mzima
lakini nitumie tu plug ambazo watu wengi wanakuwa nazo na wanaweza kuzitumia ama kuzielewa kwa urahisi. Kwa hiyo tutatumia tu Sifable filter hii inatutosha.
buheri wa afya, na kula vitamu na rindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya huko Mombasa, ndoa tamu tamu.
Hapa tunakata low pia. Hapa haijalishi mara nyingi itakuwa 36 hapa 48 ama 70 mpaka 36 yote ni sawa tu.
Yani namwomba Mola wangu anilindie, nikupeni salamu, mie mzima buheri wa afya, na kula vitamu na rindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya huko Mombasa, ndoa tamu.
Kwa matumizi ya EQ watu wengi najua wanafahamu kwamba ni kurekebisha sauti ambazo ziko vibaya na kuachia sehemu ambazo ziko vizuri. Kwa kiasi ambacho nimefanya kwa Riser kule mwanzo kwa kutumia ile C6 kama sijakosea, ni C4, plug ya C4 E, hii C4 ni kama EQ pia ni compressor, lakini mimi nafanya kazi kama EQ. Na EQ ambayo nimetumia mara ya kwanza, kwa hiyo na kutokana na jinsi vocal yangu ilivyorekodiwa haina fujo hizo. Kwa hiyo producer pia mjitahidi mtafute sehemu ambazo zinakuwa ni nzuri za kurekodia, ama kabla hujarekodi mazingira yako yaweke vizuri.
Tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie, nikupeni salamu, mie mzima buheri wa afya, na kula vitamu na rindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam
Hapa niongeze high.
huko Mombasa, ndoa tamu tamu. Yani namwomba Mola wangu anilindie, nikupeni salamu, mie mzima
Kwa sehemu kama inalia vibaya, hata kama mziki unacheza utaisikia tu inalia vibaya, lakini kwa wewe beginner kidogo inakuwa ni shida kuzisikia. Kwa tutatumia mfumo wa kibeginner.
nikupeni salamu, mie mzima buheri wa afya, na kula vitamu.
Kuna hichi kitu kinaitwa Make Dynamics, maana yake hapa unakuwa na uwezo wa vocal yako kuifanyia, yaani wa kuifanyia ratio, Threshold ama attack. Hapo unakuwa unaweza kufanya hicho kitu kwa sababu
Narindima
maana yake inakuwa inaweza yenyewe kufanya hivyo, tofauti na plug. Mfano wa plug kama hii F6 ya wave hii F6 plug ya wave kama hii, kwa sababu
na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya.
hichi kitu maana yake sauti ambayo inazidi hapa, hii ni kama DS, Dynamics DS hii maana yake, ama compressor. Unaweza hichi, maana yake sauti ambayo inazidi inakuwa inashushwa.
Huko Mombasa ndoa tamu tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie.
Kwa mfano ukija kwenye hii, maana yake hapa ukitumia hii unaweza ukafanya threshold hapa kwamba maana yake sauti ambayo inazidi kiwango fulani ishushwe kwa kutumia hii, na unaweza ukaweka hapa attack.
Nikupeni salamu, mie mzima buheri wa afya, nakula vitamu narindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo
Tumeelezea kidogo kwamba kazi ya attack ni kukamata na kazi ya release ni kuachilia.
Kenya huko Mombasa ndoa tamu tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie. Nikupeni salamu, mie mzima buheri wa afya, nakula vitamu narindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya huko Mombasa ndoa tamu tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie.
Kwa hiyo hii nimeizima na nimeweka hii kwa sababu hii pia na nikate hizo low,
Nikupeni salamu, mie mzima buheri wa afya, nakula vitamu narindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo
na sauti yako usikate roho sana ukaharibu, kwa sababu ukikata roho sana pia sauti huwa ina tabia ya kuharibika, yani unakuwa umeharibu, sio kutengeneza, unakuwa umeharibu.
Kenya huko Mombasa ndoa tamu
Lakini hapa katika range ya hapa katika dB za hapa hii kutoa dB hapa inategemea na yako jinsi unavyoisikia kwamba ina matatizo kiasi gani katika ile sehemu, jinsi unavyozidi kukata, lakini kata usiharibu.
tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie.
Hii sehemu zinakuwa zina matatizo sana hizi katika vocal hizi. Hii sehemu hii ya K kilohertz ambayo ni kuanzia 8,000, 7,000 mpaka 10,000 huko.
Nikupeni salamu, mie mzima buheri wa afya, nakula vitamu narindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya huko Mombasa ndoa tamu
Hapa pia kuna kama ki box box hivi, kama kifoni foni hivi hapa eneo hili.
tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie. Nikupeni salamu, mie mzima buheri
Kumbuka kile unachokifanya, kumbuka kusave. Kusave ni muhimu sana, na mara nyingi ningependa kutoa kwamba save kwa kusave kwa version, yani una save as namba moja hii. Mimi na save sana hivi kwa sababu kwenye wale sisi ambao tunatumia Studio One, Studio One huwa ina tabia kwamba kama inaweza katokea umeme katika ghafla, alafu ulikuwa una mix labda, sasa ile project ile ukija kuifungua tayari inakuwa unblocked, yani uwezo ukaifungua, uwezo ukaitumia tena, ni kazi inakuwa ni mpaka urudishe, ni kazi kubwa mno ambayo unakuwa umefanya, ni kazi kubwa mno kurudisha kitu ambacho kimecollapse. Labda itokee tu bahati kwamba isave backup save data ile.
wa afya, nakula vitamu narindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya huko Mombasa ndoa tamu tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie. Nikupeni salamu, mie mzima buheri wa afya na
Baada ya hapo hii FabFilter tutoe tu, hii FabFilter hii tutoe. Lakini sikutaka kutumia hii Q6, lakini inabidi nitumie tu kwa sababu Hizo. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kufanya compressor, na nitatumia R compressor zile ambazo na wewe pia unayo huko. Hii ni R compressor, ingawa tu mimi hii ni rangi tu ambako imefanywa hivi, lakini ni compressor ile ambayo unatumia wewe, na hii ni zile zile tu. Na tukiendelea kwa maelezo, lakini nitakuja kuzifafanua baadaye hizi compressor kwamba matumizi yake kabisa ni mtu, yani uelewe kwamba kila kitu hapo kielewe. Kwa sababu sasa tunafanya tutorial ni kwamba tutamix, hatutakuwa na maelezo mengi ili kuepusha video kuwa ndefu alafu kitendo ni vidogo.
Kula vitamu na rindima
Kama tulivyosema, hii threshold hapo utashusha mpaka sehemu ambako vocal yako inacheza.
na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya huko Mombasa, ndoa tamu tamu, yani namwomba Mola wangu
Yani shusha mpaka ile sehemu ambako unaona wewe muda mwingi vocal ina piki hapo, yani inacheza sana hapo. Kwa hiyo shusha sehemu mpaka hiyo, maana yale ambayo yatazidi hapa juu yatatoka hapa juu hapa, maana yake yatakuja kukatwa na ratio. Maana yake hii ratio ndio itakuwa imeweka kwamba baada ya kutoa hapa hapa itoe kwa kiasi gani, baada ya kuweka limit yako kwamba hapa izuie kiasi fulani, maana yake hii ndio inakuja kusema kwamba zile ambazo zinazidi zipunguze kwa kiasi fulani. Ndio kazi ya ratio. Tutakuja kuvielezea baadaye.
anilindie. Nikupeni salamu mie mzima buheri
Unaweza ukaona hapa chini hapa inakuwa inatoa, maana yake zile ambazo zinazidi hapa maana yake zinakuja kutoka hapa, ndio utakuwa na wale mawimbi linacheza hapa, maana yake ndio linatolewa hizo ambazo zinazidi.
wa afya na kula vitamu na rindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya huko Mombasa, ndoa tamu tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie. Nikupeni salamu mie mzima buheri wa afya na kula vitamu na rindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya huko Mombasa,
Maana yake ikizidi tena kuvuka hapa, maana yake hapa itaendelea kutolewa hapa, maana yake kwa zile ambazo zinazidi hapa zinakuja kutolewa hapa, maana yake hapa kila inayoingia maana yake ikizidi inatolewa hapa.
ndoa tamu
Na vocal yangu sipendi sana iwahi kukamatwa ama ikamatwe sana. Kwa hiyo napenda kuiachia vocal yangu kwa kuweka slow attack.
tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie. Nikupeni salamu mie mzima buheri wa afya na kula vitamu na rindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya huko Mombasa, ndoa tamu tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie.
Kiweka kwa sauti inashikwa. Unaweza ukaona jinsi sauti jinsi inavyofinywa, maana yake inavyoingia inakamatwa hapo hapo. Napenda mimi kidogo katika compressor hii iachiwe.
Nikupeni salamu mie mzima buheri wa afya na kula vitamu na rindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya huko Mombasa,
Kirudisha huku unaweza ukaona sauti inarudi juu, inakuwa iko mbele kwenye paji la uso lako, lakini ukiweka huku inashikwa sana. Sasa sitaki vocal yangu mimi ishikwe, kuna baadhi ya vocal nafanya ishikwe, kuna zingine sitaki ifanywe ishikwe kwa sababu kutokana na jinsi vocal jinsi ilivyo ninavyoisikia mimi.
ndoa tamu tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie. Nikupeni salamu mie mzima buheri wa afya na kula vitamu na rindima na la kusaza,
Lakini upande wa release napenda kufanya iwahi kuachiliwa pia, yaani ichelewe kushikwa alafu iwahi kuachiliwa.
sipo Dar es Salaam, nipo Kenya huko Mombasa, ndoa tamu tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie. Nikupeni salamu mie mzima buheri wa afya na kula vitamu na rindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam,
Na katika gain hapa, hichi kitu huwezi kukisikia kwa sababu mpaka uwe na mazoea ndio utaweza kusikia hii inafanya kazi kiasi gani. Lakini kama hujazoea utaona kuona kama vile mbona hamna kitu ambacho, mbona hamna mabadiliko, lakini mabadiliko yapo na mabadiliko makubwa, lakini ingawa sio makubwa sana, lakini yapo. Hapa nitaongeza dB 2 ama zaidi ya 2 kutokana na jinsi ambavyo ninavyoisikia. Ngoja ni play beat.
Nipo Kenya, huko Mombasa, ndoa tamu tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie, nikupeni salamu.
Sasa kuna vocal yangu inakuja mbele.
Mie mzima buheri wa afya, nakula vitamu narindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya, huko Mombasa, ndoa tamu.
Unaona hapa ndoa tamu. Kwa hiyo hapo neno liko juu sana, ndio maana yake lina fanyiwa compression.
Tamu.
Kwa kiasi hiki naona iko inalia vizuri hapo. Kwa tutaendelea na sehemu nyingine ambayo ni tatumia compressor tena. Na nitumie compressor ambazo ni rahisi, ngoja rahisi, ila sauti yangu nasikia ina de-esser sana. Ngoja tutumie de-esser hapa. Sikia zile zimekuwa ni nyingi.
Yani namwomba Mola wangu anilindie, nikupeni salamu. Mie mzima buheri wa afya, nakula vitamu narindima
Nini kazi ya hii de-esser? De-esser kazi yake ni kuondoa zile s, s, ta hizo, yani kuna ile maneno ambayo inatamkwa kama ta ama si, hizo ndo zinakuwa unaona hapo na la kusaza.
na la kusaza,
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
sipo Dar es
Unaona sipo Dar es Salaam,
Salaam, nipo Kenya, huko Mombasa,
unaona huko Mombasa. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
ndoa tamu
Unaona kama hapa ndoa tamu, hiyo ta ina yani lile neno lile ile ati ile inafika mpaka hapa.
tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie,
Lakini pia usiwe unazikata sana, maana yake sauti pia utaiharibu ukizikata sana. Mfano
nikupeni salamu. Mie mzima buheri wa afya, nakula vitamu narindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya, huko Mombasa, ndoa tamu tamu, yani namwomba Mola wangu
unaweza ukasikia kama hapo sauti umeiua. Weka viwango ambavyo ile taa hizo DS hizo ati zinakuwa ziko sawa. Lakini hapa kinachofuata ni compressor. Tumia compressor nyingi ili kuweza vocal yako iwe ni nzuri, ili upate sound nzuri.
anilindie, nikupeni salamu. Mie mzima buheri wa afya, nakula vitamu narindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya,
Kwa hiyo hapa energy hapa ni kama tunasema hapa ni hii ni gate hii ambayo ukifanya hivi sauti yako itapotea na itakuwa imekatwa sana.
huko Mombasa, ndoa tamu
Kwa hiyo hii gate inafanya kazi ya kuondoa zile ule uchafu chafu katika vocal. Kwa hiyo hizi kidogo ni compressor ambazo kidogo zinakuwa ziko vizuri kwamba unaweza kufanya vitu vingi sehemu moja.
Tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie, nikupeni salamu. Mie mzima buheri wa afya, nakula vitamu narindima na la kusaza, sipo Dar es
Hapa nda compress tena.
Salaam, nipo Kenya, huko
Hii sehemu ya compressor kama nilivyoandikia hapa com, maana yake ni compressor.
Mombasa, ndoa tamu tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie, nikupeni salamu.
Lakini unaweza ukasikia vocal yangu inakuja mbele
Mie mzima buheri wa afya, nakula vitamu narindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo
kwa mix nzima, lakini hapa kwenye gain hapa nisi compress sana vocal yangu.
Kenya huko Mombasa ndoa tamu tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie. Nikupeni salamu mie mzima buheri wa afya na kula vitamu narindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya huko Mombasa ndoa tamu.
Hapo unaweza kuona mpaka hapa vocal yangu inalia vizuri kabisa. Kitu kingine kinachofuata ni kuna kitu kinaitwa noise. Unajua noise hii kwanza, noise wa sijui nisemaje. Noise ni kwamba noise ni makelele. Sasa unapotumia noise, maana yake sauti yako kama ilikuwa ina makelele, basi makelele hayo yanatoweka. Unapotumia noise, maana yake makelele ambayo yanakuwepo katika vocal yanafanikiwa kutoweka. Na hizi noise ziko aina nyingi, ziko nyingi tofauti tofauti. Kuna hii kuna noise, mara nyingi mimi napenda kutumia noise hii hapa hii. Kwanza ukiweka tu na vocal imetulia.
Tamu, yani namwomba Mola wangu.
Unaweza ukaona nikizima utasikia.
Nikupeni salamu mie mzima heri wa afya na kula vitamu narindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam, nipo Kenya huko Mombasa.
Unaweza kuona vocal yangu imetulia hapo, nimeiweka sijafanya chochote kile, nimeiweka tu vocal imetulia. Kwa hiyo kuna baadhi ya plug ukiziweka zinafanya kazi tayari, ukishaiweka tu inafanya kazi. Mfano kama ile compressor ya FabFilter, ukiweka tu inafanya kazi, inafanya kazi ya kuongeza sauti na compress hapo hapo kwa kuongeza gain. Mfano kama hii.
Ndoa tamu tamu, yani namwomba Mola wangu anilindie. Nikupeni salamu.
Kwa hiyo sina haja ya kuichezea sana, lakini unaweza kucheza hapo reduction ama threshold, pia unaweza kufanya hicho kitu kutokana na vocal yako jinsi inavyosikia bado ina makelele. Kwa hiyo kuna mtu aliuliza kwamba vocal yangu inakuwa ina makelele. Kwa hiyo kuna moja noise ikafanya, lakini kabla ya hayo yote kwanza anasema kwamba vocal yake na kuna muda inakuwa ina makelele, kuna muda inakuwa ina high sana ama nini. Kwanza utakuwa uitambue mic yako, je, imezidi frequency za aina gani? Ukishajua basi utakuwa na uwezo wa kuzicontrol zile frequency, kwa sababu tayari unajua kwamba mic yangu inaingiza frequency zaidi za aina fulani ambazo zimezidi. Pia kuna wasanii ambao wanaimba, wasanii wengine unakuta anaimba na high. Kwa hiyo vitu kama hivyo zingatia kabla ya kurekodi, kagua mic yako, je, kwa sababu kuna kipindi mic huwa zinaloga, sema zinaloga, sijui kwa Kiswahili hicho kitaeleweka. Siku hiyo mic inachachamaa tu, inakuwa inaingiza uchafu yani. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Mie mzima buheri wa afya na kula vitamu narindima na la kusaza, sipo Dar es Salaam.
Hapa kwa kiwango hichi sasa sauti yangu imetulia na ina sound vizuri kabisa.
Nikupeni salamu.
Kitu kingine hapa kuna kitu kinaitwa vocal center kama sijakosea. Hii choga ni kizuri sana, vocal reader. Hii kitu hii pia ni kama inafanya kazi kama compressor, lakini kidogo iko ina utofauti.
Nikupeni salamu mie mzima buheri.
Ukitumia vibaya pia hii itakuharibia vocal, itakuwa inafika sehemu vocal na vocal imepanda, inafika sehemu vocal inashuka, yani itoka vitu havieleweki yani. Kwa hiyo unatakiwa pia uichezee. Na sehemu za kuchezea ni sehemu ya range hapa, hii range yake. Maana yake range, na katika hii sehemu ya target. Tuanze na target.
Heri wa afya.